Love Bite Behind the Scenes.
Mima.
Abe.
Tifa.
Abe.
Hichi kitu mlichokifanya mimi sijapendezewa nacho. Mimi nahangaika usiku wa manane, mchana usiku kuhangaikia Mungu. Na ni bora angefanya mtoto mdogo kuliko ni mtu watu wazima kama na kojo la mtu mzima linanuka sana.
Shuti kwenye hatia yule na mimi niko wapi ni mnene. Yule dada aloshuti kwenye hatia na mimi niko mnene.
Hebu muangalie.
Sasa unakasirika nini? Sasa wewe mwembamba?
Mimi mwembamba bana.
Haya, on set na shoot.
Haya we bonge, mtueleze we bonge. We bonge huku. Tueleze yule kule mwembamba, we bonge. Yaani subiri. Wewe bonge, watu wembamba wale hapendi kuita.
Kijeba, vipi Kijeba?
Twende. Twende kazi.
Ongea.
Hello.
Hello nini?
Mambo.
Utajifungua salama. Sawa mwanangu. Sitaki kabisa uwe na mawazo wala na nini, wala sitaki uwe na pressure yoyote. Ule ushibe na hali uliokuwa nayo. Sio kae na njaa. Sawa mama.
Mtoto wa kelele za pressure.
Ulijua hilo nimekwambia. Marufuku kumwekea chakula hata tonge moja. Sio jitie mama huruma, jifikirie jinsi ulivyo. Yeye mwacha kalanike huko. Yesu anaondoka ache hata shilingi 10 ndani. Mwanangu wewe. Chukua hii hela itakusaidia. Yaani sihitaji mimi utoke kule uje kula huku, sitaki. Naona unapata shida mwanangu. Shika hii hela. Itakusaidia. Umesikia mwanangu? Unanunua chakula, unapika, unakula. Sio unatoka kule kila siku uje kula kwa mama.
Stand by camera. Hivi tutapata wapi uji?
Wakoroge tu.
Tutatama kama mwanzo wa hata usiongee lia. Fanya unafuta machozi. Safi. Kaa hapo, unyama, nyade. Haya. Tuonane, njoo kwanza huku kambini tuzungumze.
Jeshini.
Wapi?
Lugalo.
Hapana, ukisha Gongo la Mboto njoo mpaka Gongo la Mboto mwisho afu utaniambia nikuelekeze. Ukishafika Gongo la Mboto mwisho utaniambia nikuelekeze.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Usiwe mpumbavu na mjinga. Mamako kakufukuza hapa ndio umeambiwa kambi ya malezi hapa.
Kamba.
Eh? Nenda sehemu ambayo unajua wewe utaenda. Nenda kwa hao wanaume zako, nenda kwa hao watu wako. Wewe sio mwanaume. Nenda kwa watu wako wa karibu au ukaishi nao. Wewe hapo umeenda sehemu ya malezi hapa.
Anarudia maneno hapa, mkuongea sana.
Ah. Sikia nikwambie. Sasa cha msingi na cha kuzingatia hapo, utaitwa mwizi, utachomwa moto na mwisho wa siku hapo utakufa. Cha kukusaidia, ondoka hapa, nenda huko stendi, kapande gari urudi ulikotoka, mjinga mmoja wewe.
Position. Kate hisia, position. Anakuja sasa na mpenzi wake ambaye ana ujauzito, lakini huyu amempelekeza huyu akamkataa.
Wale mademu ni wajeda.
Unaelewa vizuri. Kwa hiyo sasa ile mnatoka tu huyu anaingia. Kwa hata wewe mwenyewe yani unamwangalia vipi?
Ruta man.
Bwana sasa Dadangu umebakia ni wewe. Na gani tena? Oh, vipi mbona sikuelewi? Basi unielewi. Na wewe
Yo, what's up? This is Love Bite. As I told you before kwamba sisi ni watu tunakaa trending every time, everywhere. So namba 5 iko tayari trending. Right now we're using number 6. Ladies and gentlemen, go to YouTube, watch episode 1, episode 2, episode 3, episode 4, episode 5. Zote ziko trending. What is the best series ni Love Bite. What the Love Bite? Love and Bite. What do you know? Lutaman, bad man never cheat. Bad man never lie. So I got my team right there. Yeah. Yo, yo, yo.
Mbona huzuni? Wapo msibani nini?
Namba 5 inaingia, ndio inaenda kuingia. Tayari.
Wapo msibani, mbona wana huzuni kubwa?
Maya njoo.
Yes. Huyu hapa anaitwa Mima. Mima vipi?
Poa, niko fresh.
Uko fresh? Waambiaje mashabiki wako? Unawaambiaje mashabiki wako leo?
Mimi
Unawaambiaje? Usianze kulia, usianze kulia tafadhali tunakuomba. Usianze kulia. Unawaambiaje mashabiki?
naona aibu.
Unaona aibu? Mpaka ukilewa ndio unakuwa.
Bwana mimi sitaki.
Jamani, Mima akilewa ndio anakuaga. Kwa hiyo sasa anaona aibu.
Mimi naona aibu bwana.
Waambie wazidi kufuatilia basi huko YouTube.
Zidi kunifuatilia jamani, mimi ndo bek tatu, nimeshika mimba ya bosi wangu na sielewi nafanya nini.
Amina. Yes. Hapa tupo na mwana dada mwenyewe, mwanadada aliyowekwa pete, aligusishwa pete, pete ile ya Ruta, aligusishwa pete na Ruta na mwenzake. Hebu niambie, unaitwa nani?
My name is
Eh?
Neema.
Anaitwa Neema, Neema, Neema. Vipi Neema, baada ya kuguswa pete vipi? Ulipona siku ile? Ulipona eh?
Sijapona.
Ulipona bana.
Alipata vitu adimu.
Yes, hapa kama kawaida wapo mabeki tatu wote wamefululiza mabeki tatu wote wawili. Wamekaa mabeki tatu, mmoja wa mabeki tatu Tanzania. Hapo sasa tupo na mabeki tatu huyo hapa eh. Unaitwa nani?
Naitwa Rahma.
Rahma. Rahma vipi, umeipenda pati yako ya beki tatu au unaona sio wazi yako?
Nimeipenda kwanza, unaona ilivyoendana na mimi. Wenyewe mnaonaje?
Vipi unawaambiaje wa Tanzania?
Nachowaomba nifuatilie tu, wanisupport basi.
Yes, na kuna mwanadada hapa mmoja, mwanadada msumbufu sana, mwanadada ambaye amekuwa akimsumbua sana Gumbwa jamani, afu naye akifanya mambo yake kwa Baisa. Dada unaitwa nani wewe, jina lako kabisa halisia?
Naitwa Latifa.
Yes, Latifa, Latifa vipi unawaambiaje watazamaji wako? Maana naona jinsi ulivyokuwa umemsumbua Gumbwa pale, eti vipi unawaambiaje watazamaji wako, wazidi kukuchukia au ndio kama vipi vipi na vipi?
Ninavyoambiwa wazidi kunichukia. Tena wakazane zaidi. Ila mimi siachi.
Na vipi?
Ila kwa Gumbo nachukua kama kawaida.
Oyo.
Hivyo hivyo yani.
Yes. Mwanadada mwenyewe gaidi.
This is Lutaman Gang. What do we say, ladies and gentlemen? This is high class club bite. So when you see, this is behind of the scene. Tajiri vipi? Kwema. Lumona. Kwani wakata utajiri tajiri?
Kama huko. Yeah, Lutaman Love Bite. Kama kawaida wazee wa Love Bite tunafanya yetu, wazee wa trending, tupo na Director Maya.
Yeah,
So saizi sio Maya creator, sasa So
Maya trending. Zingatia Maya wati?
Maya trending, tupo na mwanadada hapa Mima.
Mima.
Mima trending, Umo trending, Baisa trending.
Naenda kubadilisha jina.
Baisa trending.
Mima trending, Ruta trending.
Yeah. So we are people.
Yeah, sababu jaribu hata kumwogopa Mungu. Yaani maneno fulani hivi punchline itakuwa unyama sana.
Nasahau sina bovu kingiaga kidogo.
Ongea sasa.
Yes. Tupo tuna shoot.
Full package.
Episode ya 4 inakuja. Director njoo useme. Njoo useme episode inakuja saa ngapi?
Yes.
Gumbwa Boy, Gumbwa TZ. Kama kawaida wazee.
Eh, kabisa.
Saa hizi tunaendelea kwenye trending namba 4, tunaingia trending namba 4. Tupo kwenye shoot trending namba 4 hapa. So Tupo na Director Maya mwenyewe, mnyama anayenifanyaga mimi nionekane pale mbele nilie machozi.
Trending.
So huyo hapo
Trending nyingine hapa tunaingia, au sio? Au sio mza continue.
Continuity yupo na Yes, Epi Singomaza anaitwa.
I'm here.
Singomaza Epi hapo. So kama kawaida wazee, muendelee kutufuatilia.
My baby is here. My baby G.
Kiss me.
Unapenda?
Kiss me, kiss me.
Okay. Udamu wake nani?
Epi Madimpo.
Alidabisha bidadi.
Saa 8 nyama haijachemshwa. Nikamwambia sikiliza.
Hilo pilau la usiku tena.
Tumekula lakini tumetumia gesi mara moja. Nikamwambia sikiliza. Washa hapa. We injika hapa.
Unapikia kidole sasa.
Ah, sipiki kidole.
Sasa tunaambia washa hapa, injika hapa.
Ah, ndio niambia wewe washa hapa, injika. Mimi wakati unatengeneza vitu vingine. Wakati unakatakata vitu vingine, huku nyama inachemka. Nikamwambia huo mkaa wako siutaki na siutaki na sitaki kusikia. Basi. Akaniambiaje? Mimi nilikuwa nawaza hapa Ruto.
Chagua ya kwako hapo.
Mbona ambazo zimechukuliwa zote ni nzuri, ambazo zimechukuliwa mbaya?
Chagua hapo, mbaya haijaiva tu, unaona mbaya.